Ndugu wanahabari pamoja na wasikilizaji wa redio ya Wapo na watazamaji wa social media, ninayo furaha kubwa kuwakaribisha kwenye tukio hili fupi la kuelezea kwa nini tuko hapa. Tuko hapa kwa ajili ya maandalizi ya mkutano mkubwa wa sherehe ya Injili utakaoambatana na miujiza, uponyaji na ishara. Na mkutano huu umeandaliwa kwa ushirika wa CPCT pamoja na huduma ya SOS chini ya mtumishi Johannes Ambriza ambaye tuko naye hapa. Kwa hiyo nipende kuwakaribisha Watanzania wote ambao wanatazama na wanasikia habari hii. Tutakuwa hapa kwa siku 5 kuanzia kesho na mpaka Jumapili saa 9 alasiri mpaka saa 1:30 jioni. Tutamuona Mungu anayewapenda watu na Mungu anayewahurumia watu. Niwakaribishe Watanzania wenzangu na wote ambao wamekuwa na mahitaji na wanataka wakutane na Mungu. Uponyaji utakuwa mwingi hapa na utakuwa ni bure. Tumemwona Mungu kwenye mikutano hii na tunamtarajia Mungu kwa viwango vikubwa sana. Kwa hiyo nipende kuwakaribisha na niwatakie baraka nyingi tunapoendelea na mkutano mkubwa. Sasa nimlete kwenu mhubiri ambaye ndiye atakayeenda kuhubiri siku hizo 5 na Mungu atamtumia kwa ishara na ajabu nyingi. Mchungaji na mwinjilisti Johannes Ambriza kutoka Sweden. Naomba tumpokee. You are welcome.
Thank you. Thank you. Asante.
You good to go?
Yeah. All right. I'm a simple street boy.
Mimi ni mtu wa kawaida kabisa, tena mtoto wa mtaani
Started as a missionary under a tree in Kenya
ambaye nilianza huduma yangu chini ya mti kama missionary kule Kenya zaidi ya miaka 30 iliyopita,
30 years ago. We had no loudspeaker systems,
na wakati huo hatukuwa hata na spika moja.
no lights, no stage.
Hey, wala hatukuwa na taa unazoziona jukwani.
I slept on a cowskin,
Mimi nililala kwenye zizi la ng'ombe kabisa,
took my bath in the river.
nilioga maji mtoni.
So what you are seeing
Kwa hiyo unachokiona mbele yako
is an answer to prayer.
unayaona majibu ya maombi.
This stage belongs to no singer
Jukwaa hili sio mali ya mwimbaji yoyote
and not even to me.
na wala sio mali yangu mimi.
This stage is the stage of Jesus Christ.
Ili jukwaa ni mali ya Yesu Kristo mwenyewe,
And we have come for that reason,
na kwa sababu hiyo tumekuja
that God anointed Jesus Christ of Nazareth
ya kwamba Yesu, Mungu alimpaka Yesu Kristo wa Nazareti,
with Holy Spirit and power.
alimpaka kwa Roho Mtakatifu na kwa nguvu.
And he was going about doing good,
Alitembea akitenda mema,
delivering all who were oppressed by the devil,
akiwafungua wote waliokuwa wamefungwa na shetani,
because God was with him.
kwa sababu Mungu alikuwa pamoja naye.
And we have come with God
Na tumekuja na Mungu huyo
to bless the city of Dar es Salaam.
kulibariki jiji la Dar es Salaam.
We are here to pray for the nation.
Tumekuja hapa ili tuombe kwa ajili ya taifa.
We bless Mama Samia Suluhu Hassan.
Tunambariki Mama Samia Suluhu Hassan, Mheshimiwa Rais.
We bless the government.
Tunaibariki serikali yake.
We are here to pray for peace and prosperity
Tumekuja hapa ili tuombe kwa ajili ya amani lakini na mafanikio.
and preach the matchless gospel of Jesus Christ.
Lakini tuhubiri injili isiyoghoshiwa ya Yesu Kristo.
As you can hear, I have been praying and using my voice a little bit
Kama ukinisikia sauti yangu ni kama ina kamkwaruzo fulani hivi, maana nimeitumia kwa maombi kwa muda mrefu.
because this is not a concert.
Wapendwa, hili si tamasha la kawaida.
Demons will fly out.
Mapepo hapa yatapeperuka, yataondoka.
Blind will see.
Vipofu wataona, viziwi watasikia, na
The deaf will hear. And Jesus will be seen in Dar es Salaam.
Yesu ataonekana hadharani katika jiji la Dar es Salaam.
I want to thank all of you that have come
Nataka niwashukuru ninyi wote ambao mmekuja
for serving Jesus this day.
kulitumikia shauri la Bwana na kazi hii ya Mungu.
Some of you may not even confess my faith.
Wengine inawezekana wala sio wa imani yangu mimi.
It doesn't matter.
Hii naomba niwaambie, haijalishi.
You're part of my team today.
Hey, ninyi ni sehemu ya timu yangu leo katika kazi.
Thank you so much.
Asanteni sana.